Niliamka saa 10, kufika hapa saa 11 nikakuta kuko na token namba zinapeanwa, ikaisha. Sasa ile swali ninauliza, tutakuwa tunaamka mapema wakati wa kuchaguana na wakati wa basari ninaamka mapema na pia ninakosa hiyo siku ya kura, token zitakuja tu hiyo 1000. Hiyo swali ndio ninauliza, kwani kunaendaje hii Mowlem? Hata si tunaomba hizi ward tugawanyishwe, ikuwe ward mbili juu wale mtu kwa watu wengi sana. Na hatutoshei. Kama ni MP wetu analinganishwa na mawadi zile zingine, na Mowlem iko na wadi kama tatu. Sasa si tungeomba kitu ya kwanza MP wetu atushughulikie. Juu hatupata watu wengi ni wale na tuko na mashida. Watoto wetu sasa wako manyumba wameshafukuzwa.
Umefika hapa saa ngapi, mama?
Mimi nilifika hapa saa 10. Nikakuta token zimeisha, inaitwa token, sijaiona mpaka saa hii.
Na shida unaona ni nini? Shida unaona ni nini?
Sasa ni kama sisi tuliambiwa leo tukuje na ilikuwa imeandikwa ni saa 1. Sasa ni mpangilio juu nasikia saa 9 zilikuwa zimeanza kupeana, sijui ni saa 8. Sasa unaona mimi uko hapa na hujapata nini, hujapata token juu saa ile saa umeandikiwa message si imefanya nini? Sio inatumika.
Message mlireceive mfike by saa ngapi?
Sio message ni kwa group saa 1.
Saa 1 asubuhi.
Saa 1 asubuhi unasikia zilipeanwa saa 10, saa 9, saa 8.
So una feel kuna some fairness?
Sasa sio fair, sio vizuri hivyo. Tungekuwa tunakuja hapa saa 1 sisi wote. Sasa kama kuko na wengine wanaingia hapa saa 8, saa 9 na wewe umelala. Sasa unaona kila mtu atakuwa anaumia.
Sawa, asante kwa maoni yako.
Asante kwa na majina yako kamili.
Mi naitwa Christopher Odote.
Wewe ni mkazi wa Mowlem?
Mi ni mkazi wa hapa.
Unaweza kutufahamisha kuwa ulifika hapa saa ngapi na umekuja kufanya nini?
Nilifika hapa saa 11:30.
Ulifika saa 11:30. Je, umepata hiyo namba tunasikia ni token?
Hapana, hiyo namba sijapata juu hatukujulishwa kwamba tulijua hii exercise itaanza saa 1 na watu nimesikia wengine walifika hapa midnight, last midnight. Yeah.
Sasa wewe unaona hii kitu imefanywa kwa njia ya utaratibu ama haijafanywa kwa njia ya utaratibu?
Inafanyiwa vile ilipangwa, sidhani kama imefanyika kwa njia ya utaratibu, lakini tunajua kwamba kila kitu itakuwa sawa.
Sasa venye uko hapa kwa laini, do you expect to get the bursary ama?
I'm very hopeful. Ninaamini tutapata.
Asante kwa maoni yako.
Poa sana.
Maybe tuambie majina yako kwanza before tuanze.
Naitwa Fraje ama Mgenge.
Wewe ni mkazi wa Mowlem kwanza?
Mi ni mkazi, mi ni youth leader wa Mowlem.
Wewe ni youth leader wa Mowlem. Sasa nilikuwa nataka kuuliza venye wewe unaona wasee sasa wamekaa hapa hivi, as you, my cameraman can zoom, wasee ni wengi. Sasa nilikuwa nataka kuuliza wewe unafeel aje wasee wakiwa hapa na wewe ni youth leader?
Na feel poa juu naona kila mzazi anadai mtoi wake asome. Hawa watu wote wako hapa juu watoi wao. So ni masomo imeleta watu hapa. Na unajua venye tu unajua masomo ni kitu fiti kwa society.
According to watu wenye wako hapa hivi, kuna wenye wanasema hawajapata hiyo token number, na token number ilikuwa imesemekana inapewa na saa 1, wengine wanasema walipewa token number saa 10. Wewe unaona umefanya kwa njia ya utaratibu ama?
Kwa Theuri kitu iko, kaa kuna place upatiano bursary vipoa ni kwa ofisi ya Embakasi West. Inakuanga ni ule first come first serve. Hakunanga ile kujuana. So wenye walika mapema watu walipatiwa token na token nadhani zimepatiana hadi watu dhao. So si kila mtu atapata. Na pia kuna next time. Mdosi atajua venye atafanya kwa wenye watakosa, juu unajua kuna wenye watakosa. Juu watu ni wengi, watu ni wengi na namba ishafika punch. Hata najua ishafika so sita. So tutajaribu pia tuone venye bado hata nini. Tutampeleka na rada watu, kuna watu wengi nje.
So unaweza ambia nini wakazi wa Mowlem ndo at least wakuwe na ile patient ya kuna next time?
Hata wanajua hakuna siku washaiachwa nje na wakakosa kuitwa. So wakiachwa lazima tena watarudi waitwe.
Your last opinion.
Opinion ni kusema tu watu tu wakae poa hii time ya election. Tukue tu wise, tuombe God atupatie wisdom ndio tuchague viongozi wa true.
Before nimalize, nimeona we ni youth. Unaweza ambia nini ma youth wenye wako huku nje wasifanye nini kwa hii election ama wafanye nini?
Usipangwe na nini, usipangwe na mwanasiasa na usipende kuwa kwa campaign sana. Pia mi ni aspirant, Na timu yangu sana sana ni huambia msinifuate sana. Fanya kazi. Juu hakuna venye mimi naweza kuondolea shida zako zote. Piga shughuli, tafuta ganji. Siasa itakam, siasa ni ya kuleta development. Na kama patakuwa na chance wewe utakuwa na shughuli, lakini tuwezi toshea si wote.
Thank you.
Venye wamechukua token ndio tutakuwa tunawapea kura. Watupea token tukienda kuvote. Hivyo ndio tunataka.
Mama, unaweza tuambia ulifika hapa saa ngapi kwanza?
Mimi nilifika hapa saa 11 na sikupewa hiyo token. Kwa hivyo mimi nasema sitapiga kura, na nikienda kwa kura nipewe token ndio nipige kura.
Na token iliambiwa inapeanwa saa ngapi?
Hatukujua tu walikuwa wameandika kutoka saa 2, saa 1. Saa hii ni saa ngapi? Tumefika hapa saa 11 hatujapata hiyo namba.
Sasa unaona ilifanywa kwa njia ya utaratibu ama ilifanywa kwa njia?
Haijafanywa kwa njia ya utaratibu. Juu hivi ndio hatufanyangi hivyo tukipiga kura, wangetupea sisi wote. Hiyo ni haki yetu. Venye tu tuliwachagua tukawapea kazi, ndivyo wangetupea kura saa tu wangetupea nini? Basari. Tunataka basari. Watoto wako nyumbani kwanza. Wangu wamefukuzwa. Wangu wamefukuzwa wako nyumbani. Na mimi nataka basari. Nilimchagua.
Asante sana kwa maoni yako mama. Unaweza tuambia majina yako mama?
Majina yangu naitwa Ann Mureithi kutoka Mowlem Ward.
Natoka Mowlem Ward.
Yeah.
Unaweza tufahamisha kuwa ulifika hapa saa ngapi na umekuja kufanya nini?
Hapa nilikuja saa 11:30 na nilikuja kutafuta basari ya mtoto wangu anayesomea Gatanga Girls High School. Na sijafanikiwa mpaka sikupata namba. Nimekaa hapa sijui what, sijui what.
Na hiyo namba ukiangalia ilipeanwa saa ngapi?
Nilikuta kama imepeanwa before saa 11:30.
Na according to preparements walikuwa wameandika watapeana saa ngapi?
Walikuwa wametuambia tukuje hapa saa 1 ndio tutaanza kuhudumiwa. Na sasa watu sijui walikuja saa ngapi, tunasikia kuna watu walikuja usiku saa 4 wamelala hapa. Sisi tulitii masaa ndio sisi hapa tunaangamia.
Sasa wewe unaona kuwa imefanywa kwa njia ya usawa ama kuna mtu amefanya kitu mahali?
Yeah, it is, kuna a lot of corruption. Juu watu wengi hata wenye wako huku sioni kama hata ni wanako na watoto shule. Wengine wanaenda hata kuuza basari huko nje, wanatunyang'anya nafasi zetu. Hapa hakuna usawa.
So kwa maoni yako unaweza sema nini?
Ningetaka kusema kama masaa amesema ni saa 1, ikuwe ni saa 1, sote tufike saa 1.
Asante sana mama kwa maoni yako.
Asante pia.